Kama unatembelea page ya Rayvanny ya Instagram utaelewa kabisa kwamba amekuwa na utaratibu wa kuposti picha mbalimbali za tofauti kidogo ambazo huonyesha mazingira ya asilia ya Kiafrika, na alianza kuposti tangu majuzi. Kwa mfano, kuna hii picha ya kwanza ameiposti siku 6 zilizopita, alafu ameposti picha ya mama anatembea barabarani, alafu kwa mbele kuna kama miti vyenye rangi ya kijani, alafu akaandika hashtag sound from Africa. Umeona eh? Lakini pia haikuishia hapo, akaja akaposti picha nyingine. Hii ni siku 5 zilizopita, akamposti mama mmoja ambaye anauza ndizi, alafu akaweka hashtag sound from Africa. Lakini pia haikuishia hapo, akaposti picha nyingine ambayo inawaonyesha kina mama nyakati za usiku wakiwa wanauza mboga mboga, vitunguu na vitu kama hivyo, alafu pia akaweka hiyo hashtag ya sound from Africa. Lakini pia akaposti posti nyingine. Hii ni siku 4 zilizopita, ameposti picha ya mzee, alafu kwenye hii picha kuna wimbo unaimba hivi. Yes, alafu kwenye hii posti akaandika caption hiyo hiyo hashtag sound from Africa. Umeona? Alafu tena akaposti picha nyingine ambayo inaonyesha maji hivi, alafu kuna watu wawili au ni mama na mtoto, wamebeba madishi ya kwenda kuwekea maji, alafu pia akaandika hashtag sound from Africa. Lakini pia akaposti picha nyingine ambayo inaonyesha hali fulani hivi kijani, miti miti, picha kama tatu, alafu vile vile akaandika hivyo hivyo. Kwa hiyo amekuwa na utaratibu huo, akaposti picha nyingine ambayo inaonyesha hii ni Bagamoyo au itakuwa ni Zanzibar vile vile. Alafu posti ya mwisho ambayo ameposti masaa mawili yaliyopita, ameposti tu kivideo fulani, alafu vile vile akaweka hiyo hashtag ya sound from Africa. Umeona eh? Alafu akaandika mention any country you know from Africa. Akamtagi director wake Eris Mzava. Umeona eh? Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza kwa nini amekuwa na mfululizo huu wa kuposti picha kama hizi au post kama hizi kuanzia ni wiki sasa hivi amekuwa na utaratibu huo wa kuposti vitu kama hivi. Kwa hiyo inaonekana ni nyimbo ambayo pengine inakuja, kwa sababu ukiangalia hii post yake ya mwisho ameposti video fupi ambayo inaonyesha mbuga za wanyama, mazingira ya watu ambao wanaishi, lakini pia inaonyesha bahari, alafu kwa mbali kuna kama mziki fulani unaimba hivi. Kwa hiyo bila shaka itakuwa ni nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Sound from Africa. Labda ni kwa mbali usikilize ambacho pengine kinaimbwa katika hii video yake. Kwa hiyo kama unavyosikiliza hapo, inaanza hivyo, alafu kwa mbali unasikia sauti yake Rayvanny mwenyewe akiwa anaimba hapo. Kwa hiyo bila shaka hii ni ngoma yake mpya ambayo Ataitoa muda wote kuanzia sasa. Na kama unafuatilia vizuri kwa muda mrefu, tumesikia baadhi ya watu wakizungumza kwamba Tanzania hatuna mziki wetu wenyewe, na kwa asilimia kubwa wasanii wamekuwa wakiimba au wakiiga midundo kutoka nchi nyingine kama Nigeria. Lakini pia right now kuna hiyo aina ya kuimba ya mapiano ambayo inatumika sana South Africa, lakini pia hapa Tanzania tumeshuhudia wasanii wengi sana wakiitumia. Kwa hiyo nafikiri Rayvanny na yeye ameamua kuja kitofauti, kwa sababu ukisikiliza hichi kipande kifupi hapa cha nyimbo yake unaona kabisa kuna aina fulani ya mziki ambao pengine unapatikana Afrika tu. Umeona jinsi inavyoanza hivyo. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni ngoma nzuri sana, na naona nabashiri kabisa ndani ya wimbo huu atakuwa amezungumzia sifa za Afrika, unajua zile ile asili yetu, vivutio kama hivyo, mboga za wanyama, bahari, lakini pia hata tuseme ukarimu wa watu wake. Kwa hiyo ni ngoma ambayo kiukweli itakuwa nzuri, na tunatamani kuona pia wasanii wengine wanakuja tofauti kidogo. Kwa hiyo kwa Rayvanny naona kabisa hapa kuna ngoma nzuri ambayo pengine anakuja kuwapa mashabiki zake. Lakini pia nimepitia maoni kwenye hii post ya watu wengi sana. Nimeona Baba Levo ameandika, ameweka emoji za moto hivi, watu kibao sana, noma sana, kila mtu anaweka fire, wengine wanaweka emoji za chui. Umeona kweli ni wimbo ambao nafikiri watu wengi sana wataupenda, na ameamua kuja tofauti kwa sababu Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao huwezi kuwatabiri, kwa sababu unajua ni mtu ambaye anabadilika mara nyingi. Anaweza akaimba hivi, lakini pia anaweza akaimba hivi. Katikati hapa tunaona ya Maboko, zimekuja ngoma nyingi ambazo ni za mtindo fulani hivi. Kwa hiyo nafikiri kwa mwaka huu anaamua kufungua mwaka kwa aina fulani hivi tofauti ya uimbaji, unaona. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko na hamu sana ya kuisikiliza au kutazama huu wimbo ambao kiukweli natamani kujua Rayvanny ameizungumziaje Afrika humo ndani, unajua, kwa sababu tunaelewa ni mengi hapo katika bara hili, lakini tunatamani kuona wasanii pia wakizungumza mengi ili hata ambao wako nje ya bara hili kutamani kuja, kwa sababu kama sisi wenyewe tutakuwa tujivunii Afrika yetu, hatuizungumzi, itakuwa ni ngumu sana kwa mtu ambaye yuko nje kuweza kutamani kuja kuona na kutembelea katika bara letu. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni ngoma nzuri, na kikubwa kabisa tuisubirie kwa hamu, au sio bwana? Nikuachie wewe shabiki wa Rayvanny ambaye unapenda muziki mzuri, tuambie una maoni gani katika hili, lakini pia kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.